Magoli aliyoyafunga Bruno Chama ameyafanya. Sio maneno vizuri. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu Chama ndani ya Simba nakwambia yes. Chama anaenda kutibu matatizo ya Simba.
Chama
Anaenda kumaliza matatizo ya Simba. Mpango wa Chama utakuwa ni mkubwa tofauti na watu wanavyotarajia.
bwana kauli
Kuna watu wanakuambia Chama wa nini? Chama kazeka. Yes. Chama na umri mkubwa, lakini je, on the pitch yupoje?
Watu walimdhihaki sana unajua.
Mashabiki wa Simba
Na viongozi pia wa Simba walisema
wapo. Wapo, na ili lichukue. Wakati Chama anaondoka ndani ya Simba, viongozi wenyewe waligawana. Kuna wengine walisema yeye haiwezekani.
Huyu wa nini?
Kuna wengine wakasema mwache aende. Lakini bado kuna viongozi wa Simba walimlilia Chama mpaka kesho. Na wao ndio walitumia nguvu kubwa Chama karudi. Ndio maana mimi ukiniuliza leo nani winner kwenye huu mchezo? Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu ndo wina. Bwana Murtaza Mangungu wewe ndo alisema mwache aende. Au
Wapo, kuna kiongozi mmoja ambaye hivi sasa ni marehemu. Mungu ampumzishe.
Ndio.
Alisema Chama anauza.
Na tupo tena Dar es Salaam jijini. Tupo maeneo ya Posta. Mjini kabisa, mji wenye usalama. Ukija Posta bwana lazima uwe salama. Nipo na mwamba Dosa, shabiki wa Yanga. Lakini sasa hivi Waislamu wanakaribia kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tupo kwenye Shaabani ya tatu. Wanakuambia dhuluma idumu. Hata ufanye nini lazima itakuja kurudi, nywele zitasimama tu. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa.
Mjini pamoto.
Mjini kuzuri.
Mwanangu umependeza mwanangu, vipi?
Shemeji yako wewe.
Dosa akapotea jamani, shemeji kamteka.
Shemeji yako. Mambo yanakwenda vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tupo mjini.
Hatujaonana muda kidogo.
Si unajua nikasema Dosa yeye ukimpigia anakwambia niko sehemu fulani.
Mambo yamepita pita.
Ulimpata tajiri gani rafiki yangu?
Unajua kuna nyakati lazima watu wakumisi. Na hili nakushauri lichukue kwenye elimu. Jitahidi umpe muda mkeo wa kumisi. Usishindane.
Bwana sio mchezo Dosa.
Usishindane. Hatari hiyo.
Bwana Dosa, kuna mambo mengi yametokea, lakini kubwa zaidi ni urejeo wa Clatous Chota Chama.
Hatari.
Umeona, lakini Yanga pia wameingiza maingizo mapya na tumeona spidi yao. Tunataka tuone hiyo siku yo kule Cairo spidi itakuwa ile ile kama ya JS Kabylie. Umeona, ndio tutaenda kuona, lakini ujio mkubwa ni Clatous Chota Chama. Wanakwambia wenyewe amepewa sana mambo mengi, lakini anakwambia dhuluma imemlipa, amerudi nyumbani. Umeona, walomdhulumu sasa amerudi pale pale, na anataka kuwafeka vichwa, bwana wewe alinidhulumu, ondoka. Kwema ndugu yangu.
Bwana, kama ulivyosema, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mzee wa locomotive, Chama fence, mtu mmoja hatari sana huyo.
Mwamba.
Ha? Clatous Chota Chama. Unajua bipo mimi wa watu hawanielewi.
Ndio, Kabisa. Mimi mwenyewe nimekushangaa hapa.
Ha? Lakini urejeo wa Clatous Chota Chama ndani ya Simba Sports Club ni jambo kubwa sana.
Jambo kubwa sana.
Sana, sana.
Jambo kubwa kwa Simba au jambo kubwa kwa wana Simba?
Jambo kubwa kwa Simba Sports Club. Achana na Simba, kwa Simba.
Kwa Simba yenyewe.
Maana kuna Simba na wana Simba.
Okay.
Nazungumzia Simba. Ubora wa Chama umethibitishwa na watu wengi sana. Ubora wa Chama. Ubora wa Chama kwanza umethibitishwa na Simba wenyewe. Ubora wa Chama umethibitishwa na Young Africans. Ubora wa Chama umethibitishwa na Singida Black Stars. Ubora wa nani? Clatous Chota Chama. Lakini ubora wa Chama umethibitishwa tena na mnyama. Bipo na Soni, kuna wachezaji wengi wamepita kwenye hivi vilabu. Wapo.
Wapo.
Kuna wachezaji wamefanya makubwa kwenye hii ligi. Wapo. Hawapo. Leo unamzungumzia mtu mfano kama Haruna Niyonzima.
Emmanuel Okwi, Mukoko Tunombe wapo.
Hawapo, muda wao umeisha.
Chama
Amerudi Simba kama ilivyokuwa kwa
Chama ili lichukue. Chama hii the best midfield, ilo la kwanza na alipingiki.
The best midi.
Best midfield. Chama.
Watu watakuja na hoja zao.
Waje. Yani waje. Yani akitokea mpinzani mtu wa Singida anakuambia Chama sio kitu, mwambie kwa nini ulimchukua. Akitokea mtu ana Mungu akikwambia Chama sio nini, mwambie wewe mbona unamtaka. Akitokea na ule mwingine muulize mbona wewe ulimchukua.
Au sio? Akitokea na ule mwingine.
Muulize mbona ulimchukua.
Unataka kuanzisha ugomvi.
Kwa hiyo mimi jana baada ya Chama kurudi Simba, juzi nilikuwa naangalia mechi ya Manchester United vs Manchester City.
Dabi.
Dabi.
Manchester City dabi.
Nimemwangalia Bruno sana. Nimemwangalia Bruno vya kutosha. Alafu nikaja nikimwangalia Clatous Chota Chama.
Kwamba hata Bruno ende timu nyingine yoyote ataonekana hamna kitu.
Nisikilize vizuri. Nilivyomwangalia Bruno, nikaja nikamwangalia Chama, nikaona utofauti wao ni uraia.
Unataka kusemaje Dosa?
Nilivyomwangalia Bruno, nikaja nikamwangalia Chama, nikaona utofauti wao ni rangi. Nilivyomwangalia Bruno, nikaja nikamwangalia Chama, nikaona utofauti hawa watu ni vilabu.
Ese?
Mambo aliyoyafanya Bruno, Chama ameyafanya. Magoli aliyoyafunga Bruno, Chama ameyafanya. Sema naona vizuri. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu Chama ndani ya Simba, nakwambia yes. Chama anaenda kutibu matatizo ya Simba.
Chama
Anaenda kumaliza matatizo ya Simba.
bwana, kauli yako hiyo Dosa.
Nisikilize.
Unajua Dosa.
Simba imegawanyika.
Kwa hiyo Chama ndo anaenda kwa kiungo.
Anaenda kuiunganisha.
Kwa hiyo tutarajie kuiona ile Simba watu wanaoitamani muda mwingi.
Hutoiona kwa 100%, lakini Simba utaiona.
Sitoiona?
100%, ila Simba utaiona. Ichukue.
Una imani sana na Simba kuliko timu nyingine yoyote.
Nimesema Chama sio Simba.
Una imani sana na Chama kuliko
Mimi namzungumzia Chama.
Yaani unatamani kuiona ile Simba ambayo unaitamani wewe.
Brother, mimi nilianza kumkubali Chama. Nilianza kumpenda Chama tangu akuwa yuko Simba.
Okay.
Na mimi niliimba sana na nikawishi siku moja Chama aje kucheza klabu yangu. Na Mungu amejalia amepita. Lakini sio mimi, naenda kasikize speech ya Lydia Ucho, atakwambia nani unataka kucheza naye, atakwambia Chama. Kamsikilize Faisal atakwambia Chama. Kamsikilize Pacome atakwambia Chama.
Au sio?
Umenimisi sana eh?
Hamna, mimi nakuja. Unajua wewe Dosa, watu hawakuelewi.
Mimi namzungumzia Chama.
Unamzungumzia Chama, una mahaba ya Chama.
Chama.
Kwa hiyo sasa hivi karudi utakuwa na mahaba na ile kumuona.
Namzungumzia Chama. Namzungumzia Chama.
Ule uzingatiaji utazidi kuongezeka.
Bwana mnafiki sana. Mimi namzungumzia Chama.
Hata na mimi pia tunakwambia.
Simba anakwenda kucheza mechi muhimu sana dhidi ya Esperance da Tunis. Lakini ile mechi ilikuwa imhitaji mchezaji yoyote zaidi ya Chama.
Ile mechi
Ilikuwa imhitaji mchezaji yoyote zaidi ya Chama.
Soka limebadilika sasa hivi.
Of course, lakini mimi naamini mchango wa Chama utakuwa ni mkubwa tofauti na watu wanavyotarajia. Kuna watu wanakuambia Chama wa nini? Chama kazeka. Yes. Chama na umri mkubwa, lakini je, on the pitch yupoje?
Watu walimdhihaki sana unajua.
Mashabiki wa Simba
Na viongozi pia wa Simba walisema
wapo. Wapo, na ili nichukue. Wakati Chama anaondoka ndani ya Simba, viongozi wenyewe waligawana. Kuna wengine walisema yeye haiwezekani.
Huyu wa nini?
Kuna wengine wakasema mwache aende. Lakini bado kuna viongozi wa Simba walimlilia Chama mpaka kesho. Na wao ndio walitumia nguvu kubwa Chama karudi. Ndio maana mimi ukiniuliza leo nani winner kwenye huu mchezo? Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu ndio wina. Bwana Murtaza Mangungu wewe ndio alisema mwache aende. Au
Wapo, kuna kiongozi mmoja ambaye hivi sasa ni marehemu. Mungu ampumzishe.
Ndio.
Alisema Chama anauza. Yule ndo akaanzisha ile vuguvugu Chama kufanyaje kuondoka.
Okay.
Eneo la Simba katikati kule juu lilikuwa lina mtu Jinchazi ya ua.
Mmoja ya mchezaji ambaye aliosaidia kwa kiasi kikubwa Simba kufika fainali msimu uliopita. Lakini bado alikuwa na changamoto kwenye kutengeneza nafasi.
Kaenda zake huko.
Bado alikuwa kuna changamoto kuituliza Simba. Ukiangalia magoli ya Jean Charles Ahoua, magoli mingi ni faulu na penalty. Lakini nenda kaangalia, je, katengeneza vipi?
Utakuta mtihani.
Chama amerudi.
Tutarajie mateso. Tutarajie ile balance ambayo mlikuwa mnaitamani.
Chama amerudi ndani ya Simba.
Tutarajie ile balance.
Mimi naamini hili Chama kurudi ndani ya Simba atawasaidia Simba Sports Club.
Atawasaidia. Na wewe mwenyewe pia umefurahi.
Simba Sports Club. Atawasaidia Simba.
Roho yako kwake.
Shida yako wewe lazima unichanganye mimi na wale.
Roho yako si fresh au unauza? Wewe hujalizika.
Unanisemea?
Wewe hujalizika.
Unanisemea?
Wewe utakuwa umelizika kurudi Chama Simba.
Ndio nasema hivi, unanisemea?
Lakini sasa unaonyesha
Bipo. Chama ametufunza mambo mengi sana mashabiki. Sana.
Chama amewafunza mashabiki wa Simba au mashabiki wa mpira?
Mambo mengi sana kwenye maisha. Mashabiki wa mpira. Mambo mengi sana.
Okay, sawa.
Yaani leo mchezaji akicheza timu yako, ikitokea anaondoka, wewe kama shabiki upaswi kumtukana.
Ndio. Sasa hapo nawasema wenzako
Simba. Hapo nawaambia mashabiki wa Simba.
mashabiki wa Simba.
Nawaambia mashabiki. Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba walilani, wakatukana, wakamkebei, wakamdhihaki Clatous Chota Chama.
Ndio.
Na wengine waliapa kwa Mwenyezi Mungu Chama hawezi kucheza Simba. Na wengine waliapa kwa Mwenyezi Mungu Chama hatorudi Simba.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba nyinyi ndio mashabiki ambao mnauelewa zaidi, mlisema Chama endani na spidi ya timu yenu bila kumziaki bila nini, lakini kule wenzenu ndo shida.
Sisi Chama anaondoka, hatukukebei, hatukubeza, hatukutukana.
Mlisema endani na timu yenu.
Sijui maneno vizuri, lakini wapo baadhi ya mashabiki wa Simba walimtukana. Na watu wakienda mbali wakasema Chama anauza mechi.
Ndio.
Wengine wakamuita Chama msaliti.
Watu wamekula tano.
Sio, nakumbuka ile mechi? Yes. Wengine wakasema mbona Chama anapocheza na Yanga mbona afungi goli? Wapo.
Kila ikipigwa mbele wanne hawa hapo mbele.
Sio maneno vizuri. Leo Chama karudi ndani ya Simba. Wale mashabiki watamtazama vipi Chama?
Watu wamenyamaza kimya. Watu walikuwa wanamsema
Ndio wale kule wanaonekana wanashangilia Chama, Chama, wale wanafiki.
Mashabiki wa Simba in short wanafiki. Ikiwemo ndugu yako.
Baadhi yao wengi.
Baadhi yao
Sababu video zao sizipo, wanamtukana Chama.
Hata ndugu yako.
Wanamzomea Chama wapo. Nimemwona juzi anapiga magoti. Chama karibu. Wewe si ndio ulikuwa unamsema huyu?
Kwa nini?
Toa logic, fact ambazo zitamkataa mchezaji, lakini usimtukane.
Ndio.
Maisha ya mpira ni maisha ya kwenda na kurudi.
Umekasirishwa kwa nini walikuwa wamemtukana mashabiki wenzako?
Yes, yes. Nimekasirishwa sana.
Sio
Lakini urejeo wa Chama ndani ya Simba Sports Club, moja atakwenda kuiunganisha Simba.